Sasa ni katika sehemu ya 94 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa. Namba lengo ya kibiashara, namba lengo ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Lakini bila kusahau huduma inapatikana kule YouTube, unachotakiwa kufanya search jina la Mapi DJ, then subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili tunapotoa miendelezo mingine basi unakuwa wa kwanza kuweza kujipatia kwa haraka zaidi. Bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 94 ya Love and Secret. Unasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul. Basi kwa kuwa alishindwa kutekeleza kile ambacho alikuwa ameambiwa, basi vijana walijiandaa kumsulubisha pilot. Shuhudie mchezo itakuwaje, maana vijana wana dhana mbalimbali, magongo, nyundo, chuma za kufa mtu, nyororo, lakini mikono ambayo ipo shupavu. Itafanikiwa kwa pilot. Ya kwanza achukua kampa pilot, yuko vizuri na wazimu, lakini nimekwambia wako wengi na wana silaha, unaweza kumzibua moja ya mgongo. Anajitahidi kupambana nao kwa kila namna, piga ngumi za kufa mtu. Tio Duygu anajaribu kutafuta msaada, piga simu sehemu, lakini wapi, taitiwa namna hiyo. Huko anaenda kutoa msaada, alishikwa na akasogezwa pembeni. Pilot akiwa anashuhudia, akiwa anapokea ngumi za chembe za maana, akatupwa pembeni huko kwenye mafukofuko fulani hivi. Mwamba akapandwa hasira zaidi, piga wote ambao walikuwa wamemshika, alimkamata yule ambaye alikuwa amemtupa Duygu, akamwambia unamfanyiaje hivyo mwanamke? Unawezaje kunyosha mkono wako kwa mwanamke? Lakini alikuja kuzimuliwa na bao lingine la mgongo. Hatimaye pilot amezidiwa na wanaanza kumshambulia. Duygu anapiga kelele kwa nguvu sana, piga ukunga wa nguvu, msaada jamani! Sauti iliweza kumfikia Ali, alikuwa anakatisha mtaa huo pia. Alivyoangalia aliona kuna mtu anapigwa chini, hakumjua ni nani.
Arabada beklesin.
Alimwambia baki kwenye gari nisubiri, lakini Ali akamwambia nimesema tulia. Mwamba anaenda kupambana, anaenda kutoa msaada. Alikuwa mwangalifu basi. Alifika, alimshika wa kwanza akamtupa pembeni. Duygu anaona Ali sasa ameongezeka mwamba mwingine. Ngoma saizi inasoma wao kwa sisi, ni mtu mbili, mtu mbili zenye uwezo wa hatari. Mpa mkono, weka tofauti pembeni, usaidie katika hili. Basi mwamba kainuka, mtu na mdogo wake, lakini hawajuani. Anajua anatoa tu msaada kwa mtu baki, lakini huyu ndiye Suleimani ambaye anamtafuta miaka yote. Huyu ndiye Ali ambaye Suleimani pia anahangaika kumtafuta kaka yake. Sasa wameungana katika kumtetea. Je, watauweza mziki?
Yol pilot.
Anaambia pilot kwa makini. Akamwambia asante mwalimu, nimekuelewa hujaa, nimekuelewa mwalimu. Shuhudie mchezo unaendaje? Bado ngoma ni rahisi, itawezekana kweli? Basi ngoja wajaribu bahati yao. Wote staili zao kama zinafanana, wananyosha shingo kushoto na kulia. Wa kwanza kavunjwa mguu. Jaribu bahati yake, wapi anayo? Kidevu kamepewa hiyo. Pewa ya chembe hiyo. Upo mbali huko. Jaribu bahati yake lakini wapi? Leka nyololo ile lakini wapi? Hali ni mzuri zaidi. Kuja kamvizia pilot kwa nyuma. Kampiga roba ya maana, roba ya mbao ile. Alina anazidi kuwasurubisha huku pilot akiwa ametaitiwa pia. Pia anajaribu bahati yake, akafungwa kabwa shingoni, tupa pembeni huko. Ngumi zinaendelea kutembea kwa pilot, lakini mwamba akaja kumsaidia. Mpa hiyo. Hiyo inakuwa ni kali sana. Anataka kupigwa Ali, shuhudia. Kampa. Hatimaye.
Ndani ya dakika 2 tu mchezo mzima ukawa umeisha. Watu wamezimishwa. Mtu mbili tu ndani ya track moja hiyo. Mara Sevda naye akawa anakuja. Ali alikuwa ameumizwa kwenye jicho. Watu walikuwa na silaha. Akamwambia mimi niko sawa.
Çıkma demiştim.
Nikwambia ukae ndani ya gari, kwa nini umetoka lakini?
Sen iyi misin?
Uko sawa lakini? Kama niko sawa. Duygu naye alikuja kwa mtu wake. Akamwambia watu wanataka nini? Ni wakina nani lakini?
Bilmiyorum.
Anasema mimi siwajui.
Ama yakında öğreneceğiz.
Lakini tutajua hivi karibuni.
Siz iyisiniz değil mi?
Uko sawa lakini? Akamwambia mimi niko sawa. Begi langu jamani.
Eyvallah hoca.
Asante mwalimu.
Delikanlı adammışsın.
Wewe ni mtu mzuri sana. Nina deni kwako.
Kim bu adamlar pilot?
Hao watu ni wakina nani pilot?
İstiyorlar senden.
Na wanataka nini kutoka kwako? Mimi sijui.
Ama herkes senden bir şey ister.
Lakini siku zote watu huwa wanataka kitu kutoka kwa mtu mwingine. Na ukisema uwape kila kitu, utabakiwa na kitu kwenye maisha haya.
Verecek bir şey Sana bu işleri bırak.
Lakini nilikwambia uachane hizo biashara pilot. Akamwambia hapana mwalimu.
Bunlar o işleri yap.
Haya ndo matunda ya kuachana hiyo biashara.
Bedeli.
Nimeachana hiyo biashara. Ndio maana nivamia hivi.
Madem böyle bir karar,
Nikamwambia kwa sababu umeachana na biashara, nimeamua kuchukua maamuzi.
beni yalnız bırak.
Hautakuwa peke yako. Sitakuacha katika malipo haya. Nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Sonuna kadar yanındayım.
Nitakuwa mpaka mwisho kuhakikisha na kutetea. Nilimwambia asante mwalimu.
Ali hocam.
Ali mwalimu.
Bir eczaneye gidelim.
Na Mr. Pilot, nini basi kwenye pharmacy. Tukaweke bandage kidogo.
Gerek yok.
Akamwambia sio muhimu.
Nasıl gerek yok hocam?
Sio muhimu kivipi mwalimu?
Doğru söylüyor bence.
Nahisi pengine yuko sawa Duygu.
Gidelim.
Twendeni.
Tamam olur.
Basi sawa twende. Safari wanaelekea kwenye pharmacy ya Duygu kwenda kupata japo matibabu kidogo.
Tam pilotu kaldırıyorduk. Bir adam çıktı geldi.
Nilikuwa bado tumkamate pilot, lakini kuna mtu alikuja na kumsaidia.
Kimmiş lan bu?
Nani huyo mtu?
Tanımıyorum patron.
Hatumjui.
Gördüm.
Ni kwa mara ya kwanza tunamuona.
Kuvvetli biri. Bayağı hırpaladı.
Lakini anaonekana na uwezo sana. Amewapiga watu wetu wote.
Pilotu almamız zor olacak.
Imekuwa ngumu sana watu wawili wakiungana, pilot na huyo mtu.
Alırız o zaman.
Basi waueni wote.
Git bir öğren bakalım. Bu adam...
Nenda kamtafute huyo mtu.
Hadi.
Haraka sana. Ameshindikana basi muueni. Tunakuja kwenye pharmacy ambako yuko mama yake Duygu.
Yok mu?
Nini kimetokea Mr.
Anne.
Pilot?
Anlatırım.
Hapana mama, nakuelekeza baadaye.
Geçmiş olsun.
Nini kimetokea tena?
Filan mı ettiniz yok?
Mmepigana eh?
Hayır.
Hapana, hatujapigana mama.
Benlik bir
Nini inahusiana na mimi? Kuna watu walinivamia lakini mwalimu wale amenisaidia.
yardım etti.
Hocam siz arka tarafa geçin, ben de geliyorum.
Nenda nje kule nyuma, nataka niende kukutibia kidogo. Basi ilibidi waende kwa ajili ya kupata matibabu. Akamwambia mama, sikiliza.
Sormuştu.
Baba amekuita, inabidi uende.
Tamam.
Sawa Duygu.
Ne işler çeviriyorsunuz bilmiyorum ki.
Umejiingiza kwenye biashara gani siku hizi?
Uygar.
Uygar.
Amca.
Mjomba.
Sana müjdeli bir haber.
Nina habari njema sana.
Ali belasını bu.
Ali amejitafutia matatizo yake mengine mwenyewe.
Sen amca.
Maana gani kusema hivyo mjomba?
Ne söyle.
Nini hiyo?
Takacıyla kapıştı.
Amejiingiza kwenye ugomvi na Takaji.
Kim?
Nani?
Biz buradaki
Unamzungumzia nani hapa Uygar?
Ali Takacı'yla mı kapıştı?
Ali amejiingiza kwa Takaji.
Harika.
Basi vizuri sana.
Yüzünden pilot uyuşturucu işine
Umeona eh? Kwa sababu ya pilot. Pilot ameachana biashara madawa kulevya.
da ölememiş.
Kwa hiyo Ali naye ameingilia kwenye hii biashara.
İşini kesmiş pilot.
Kwa hiyo Takaji alikuwa anataka kumpunish pilot.
Ona sor.
Ali amepeleka pua yake.
Duydum.
Basi vizuri sana, hizi habari ni njema mjomba, habari njema sana. Vizuri sana.
Tamam.
Ah, okay, basi tulia.
Bakalım.
Ilikuwa habari njema sana kwa Uygar. Aliona ushindi huu hapa. Ushindi wake ni kumpata Sevda. Basi Duygu akawa anamtibia tibia na akamwambia Sevda naona wivu. Basi inatosha. Yaani wivu mpaka kwenye kutibiwa. Huu wivu ni kiwango cha lami.
Hadi.
Ali, tuondoke basi.
Artık.
Naona kila kitu kipo tayari.
Tabii.
Basi sawa, bila shaka.
Teşekkürler Duygu Hanım.
Akamwambia asante sana Miss Duygu.
Hocam iyi günler.
Sawa mwalimu. Tutaonana baadaye basi.
Eyvallah hocam.
Alimwambia asante mwalimu.
Hadi gel.
Njoo.
Yok, alışkınım ben.
Hapana, sihitaji hivyo.
Dedim hadi.
Nimesema njoo ukae hapa nikutibie.
Ben geleyim.
Kumbe nije hapo eh? Sawa. Basi akaanza kutibiwa. Kufutwa vidamdamu vile ambavyo vipo kwenye uso wake.
Acıyor mu?
Kama vipi nauma?
Sen benim bir tarafımı kesip
Akasema hata kama ukiukatakata nusu ya mwili wangu
kanım akmaz ki.
hakutakuwa na damu yoyote ile. Kwa sababu unamaanisha nini kusema hivyo?
Ne diyorsun?
Diyorum ki
Hiyo ni kwa sababu
pansuman yapıyor musun yine?
ni wewe ndiye ambaye umevaa bandage kwenye moyo wangu. Wewe ni kama bandage ya moyo wangu ambao umejeruhiwa.
Kalalım değil.
Akamwambia hilo sio jukumu langu.
Daha görün bence.
Kuna watu ambao wanahusika na mambo ya mioyo.
İstersen
Rafiki zangu wengi tu. Kama unahitaji naweza nikakupa kadi uweze kuwasiliana nao. Akamwambia hapana, sio muhimu. Basi sawa, ngoja mimi niendelee kukupaka dawa hapa. Tunarudi kwa Takaj. Na habari ambazo analetewa Takaj. Niambie nini huyo Ali Holgun ndo nani?
Ali Hüroğlu
Eski bir teşkilatçı.
Huyu ni polisi mstaafu.
Zaten en iyisiymiş.
Alikuwa anajihusisha na mambo ya intelijensia, lakini sasa hizi amestaafu.
Tabii
Aliacha mwenyewe kazi. Akabisa habari ambazo unasikia hazina ukweli wowote.
yalanlar.
Si habari sahihi.
Lavra yani.
Huo ni uongo.
Uygar,
Uygar,
sen buraya gelir miydin?
umekuja kwenye harusi yangu.
Amcamın selamı var.
Asalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Söylediğine göre Ali Hüroğlu'yla
Ukifuata maneno yake utakuwa hauko sawa. Uygar, unataka nini?
ne istiyor öyle?
Hebu nenda kwenye pointi moja kwa moja, unazungumzia nini?
Gidelim.
Basi sawa.
Madem ki aynı yöne doğru
Kwa sababu tunaenda kwenye uelekeo mmoja, tutakuwa pamoja, na ndio maana nimekuja hapa.
birlikte gidelim dedim. Ali Hüroğlu'nun arkasındaki
Huyo mtu anaitwa Ali Horgol.
Bey.
Mtu aliyekuwa nyuma yake ni Mr. Kutbey.
Mısın Kurt Bey?
Unamjua Mr. Kutbey?
Bu alemde tanım.
Kuna mtu ambaye hamjui Mr. Kutbey kweli? Namfahamu.
Ali inzivaya çekildi bayağı.
Ali anajifanya kama vile ameenda likizo, lakini ukweli ni kwamba bado anafanya kazi chini ya Mr.
Yüce karşı
Kutbey. Yeye ndio yupo katika bato ya kuzuia madawa ya kulevya.
Mahallesinde hapse attırmaz. Zaten
Anazuia watu wasiuze madawa ya kulevya katika eneo hilo.
ama şimdi
Kwa hiyo amemshawishi pilot achome moto madawa yenu na achane na hiyo biashara. Kwa hiyo chanzo cha yote haya ni Ali Horgol. Na pia wameungana, lengo wanataka wakutoe wewe, yani wakuue. Hey, mzee akacheka. Ha. Yaani waniue mimi? Uygar.
mezarlıklar beni silmek istiyor.
Akaambia makaburi ambayo yamejazana huko ni wale watu ambao walikuwa wanataka kuniondoa mimi.
Ali de
Kwa hiyo Ali na pilot wote watakufa. Mimi sio mtu rahisi rahisi kama wao jinsi wanavyofikiria. Sio Uygar anajua yes, mpango hapa unaenda sawa. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 94 ya Love and Secret. Hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, a Supernatural Voice, Voice of Africa, moja kwa moja inakuchukua na kukupeleka katika sehemu ya 95 ya Love and Secret. Unaweza kujua nini kinaenda kutokea zaidi.